Tatizo moja kwa wanawake kwamba wanawake wengi sana wanashindwa kuzitambua siku za hatari na siku salama, na wengine wamekuwa wakichanganya katika kuhesabu aina ya mzunguko ambao wako nayo. Kutokana na tatizo hili limepelekea kwa kiasi kikubwa sana kuwe na tatizo la mimba zisizotarajiwa na kuongezeka kwa tatizo la utoaji wa mimba kwa wanawake. Karibu sana mdau wa afya, leo utakuwa nami nikikuelezea kiundani juu ya swala la mzunguko wa hedhi. Kikawaida, mwanamke lazima apate hedhi kila mwezi. Mzunguko wa hedhi unatofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine. Wapo wanawake wenye mzunguko mfupi, wengine wana mzunguko wa kati na wengine wana mzunguko mrefu. Mzunguko wa kwanza ni mzunguko mfupi. Mzunguko mfupi ni ule mzunguko wa siku 21 hadi siku 26. Mwanamke mwenye mzunguko huu mfupi anaweza kupata mimba hata awapo katika siku zake, kwa sababu upevushaji wa mayai kwa watu wenye mzunguko huu mfupi huwa unawahi sana kuliko mizunguko yoyote ile. Na kikawaida watu wenye mzunguko mfupi baada tu ya kumaliza hedhi wao huingia moja kwa moja kwenye siku za hatari, kwa sababu upevushaji wa mayai unakuwa umekwisha kuanza. Kiufupi, watu wenye mzunguko mfupi hawana siku za salama baada ya kuingia hedhi. Na pia wanawake wengi wenye mzunguko huu mfupi huweza kupata period mara mbili kwa mwezi, na ni hali ya kawaida sana kwa watu ambao wana mzunguko huu mfupi. Mzunguko wa pili ni mzunguko wa wastani. Mzunguko wa wastani ni ule wa siku 27 mpaka siku 31. Wanawake wengi sana wapo katika mzunguko huu wa wastani wa siku 28. Katika mzunguko huu wa wastani, yai huanguliwa kutoka kwenye ovari siku ya 14 kuanzia siku ya kwanza unapoona hedhi. Kikawaida, wanawake wenye mzunguko huu wa wastani wanapomaliza kupata hedhi huwa na siku kadhaa za salama, halafu baada ya hapo wanaingia katika siku za hatari za kupata mimba. Mzunguko wa mwisho ni mzunguko mrefu. Mzunguko huu una siku 32 hadi siku 35. Wanawake wenye mzunguko huu mrefu wanakuwa na siku salama nyingi zaidi kuliko mzunguko mwingine wowote. Yai huanguliwa kutoka kwenye ovari siku ya 21 kuanzia siku ya kwanza unapoona siku zako. Mzunguko huu ndiyo mzunguko mrefu kuliko mizunguko yote kwa wanawake. Kuna tatizo moja kwa wanawake kwamba wanawake wengi sana wanashindwa kuzitambua siku za hatari na siku salama, na wengine wamekuwa wakichanganya katika kuhesabu aina ya mzunguko ambao wako nayo. Kutokana na tatizo hili limepelekea kwa kiasi kikubwa sana kuwe na tatizo la mimba zisizotarajiwa na kuongezeka kwa tatizo la utoaji wa mimba kwa wanawake. Mzunguko unahesabiwa kuanzia siku ya kwanza tangu mwanamke anapoziona siku zake hadi siku moja kabla ya kupata hedhi nyingine. Mwanamke anatakiwa kupata siku zake kuanzia siku 3 hadi siku 7. Zikiwa chini ya siku 3 au zaidi ya siku 7, basi mwanamke huyo anatarajiwa kuwa na tatizo la kiafya. Usisahau kucomment, subscribe, like and share.